Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mukhtasaru darsi thalith, huu ni ufupisho wa somo la tatu. Kwenye somo hili tutajifunza neno al, alif na lam. Al. Hapo mwanzo tumesoma baitun, masjidun, kitabun. Sasa leo tunasoma maneno haya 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 lakini yanakuwa na alif na lam mwanzoni. Al. Kwa hiyo nasema al baitu, al masjidu, al qalamu. Sasa majina kwenye lugha ya Kiarabu huwa yana dhamma kwa asili. Kwa hiyo jina linapokuwa kwenye asili yake linakuwa na dhamma. Hii ndio asili ya jina kwenye Kiarabu. Ndio maana tumesoma kule Muhammadun, mudarrisun, imamun, sukarun, labanun, hatifun, maun, maji. Yote haya yana dhamma mbili. Yana dhamma mbili. Sasa inapokuja alif na lam kwenye jina, kule mwisho wa jina kunakuwa kuna dhamma moja. Hii ni kanuni ya Kiarabu. Kwa hiyo utasema mudarrisun, mwalimu, lakini ikija alif na lam inakuwa ni al mudarrisu. Al mudarrisu kwa dhamma moja. Ukitoa al inakuwa ni mudarrisun kwa dhamma mbili. Ukiweka alif na lam mwanzoni inakuwa ni al mudarrisu. Kwa hiyo weka akilini hiyo. Ingawa tunachanganya, hasa sisi ambao tunajifunza tunachanganya. Tutasikia mtu anasema al mudarrisun, ameweka al na kule mwishoni ameweka dhamma mbili, ni makosa. Kuna either hiyo ni mudarrisun kwa dhamma mbili au hiyo al mudarrisu kwa dhamma moja. Kwa hiyo baitun inakuwa al baitu, nyumba. Masjidun inakuwa al masjidu. Qalamun inakuwa al qalamu. Yuhdhafu tanwinu inda dukhuli al, inaondolewa tanwin, zile dhamma mbili inatoka moja inapokuja alif na lam mwanzoni wa jina. Haya. Lakini ipi ni tofauti kati ya jina kuwa na alif na lam na kutokuwa na alif na lam? Tofauti ipo. Tofauti ipo. Jina linapokuwa halina alif na lam, hii tunaita nakira, yani ni kitu ambacho si maalum. Kwa unaposikia baitun ni nyumba, lakini si nyumba maalum. Masjidun ni msikiti, lakini si msikiti maalum. Rajulun ni mwanaume, lakini si mwanaume maalum. Lakini ukiweka alif na lam, maana yake ni kwa hicho ni kitu maalum kinafahamika. Kwa hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo qalamun ni kalamu yoyote, lakini alqalamu ni kalamu maalum inakusudiwa hapo. Hajarun ni jiwe lolote, lakini ukisema alhajaru ni jiwe maalum linakusudiwa hapo. Masjidun ni msikiti wowote, lakini ukisema almasjid, almasjidu, huu ni msikiti maalum unakusudiwa hapo. Hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo weka akilini hapo kwamba jina linapokuwa halina alif na lam, maana yake ni kitu ambacho si maalum, lakini inapokuja alif na lam inakuwa ni kitu maalum. Pia kwenye somo hili tunaona namna ya kuunda sentensi kwa majina mawili. Mfano tunasema alqalamu maksurun, kalamu imevunjwa. Alqalamu maksurun, kalamu imevunjwa. Albabu maftuhun, mlango umefunguliwa. Albabu maftuhun, mlango umefunguliwa. Alwaladu jalisun, mtoto ni mwenye kukaa. Alwaladu jalisun, mtoto ni mwenye kukaa. Kwa jina la kwanza linakuwa na alif na lam na ile la mwisho inakuwa halina alif na lam. Hii ni sentensi katika lugha ya Kiarabu. Sentensi mara ya kwanza kule ilikuwa ni hadha kitabu, hadha Muhammad. Hizi pia ni sentensi, lakini hapa tumejifunza namna ya kuunda sentensi bila kutumia hadha. Sema alkitabu jadidun, kitabu ni kipya. Mfano jadidi ni jipya, maana yake ni mpya. Tutakuja kuona hapo mbele inshallah. Jadidun maana yake ni mpya. Kwa alkitabu jadidun, kitabu ni kipya. Alqalamu maksurun, peni imevunjwa, kalamu imevunjwa. Alkursiyyu maksurun, kiti kimevunjwa, na mfano hivyo. Pia kwenye somo hili tutaona alhurufu alqamariya walhurufu shamsiya, herufi za kamaria na herufi za shamsia. Herufi za kamaria ni herufi ambazo yuntaqu sukunu ala lam, ni herufi ambazo itakapokuja alif na lam kabla ya herufi hiyo, lam inadhihirika, inatamkwa. Mfano tumesoma neno babun, mlango. Babun, tukileta alif na lam hapa inakuwa ni albabu, mlango. Albabu, lam inasikika, albabu. Kwa hiyo hii be, hii herufi b au ba ni herufi ya kamaria, kwa sababu itakapokuja alif na lam kabla yake, lam inadhihirika. Hii ndio maana yake. Au herufi jim tumesoma, hatujasoma, lakini neno jannatun, pepo, jannatun, ikija al inakuwa ni aljannatu, aljannatu, lam inadhihiri. Kwa hiyo herufi jim ni herufi ya kamaria, kwa sababu alif na lam ikija mwanzoni, lam inasikika, lam inadhihirika. Sawa?
Na herufi nyinginezo. Kwa hii ni aina ya kwanza, herufi za kamaria ni herufi ambazo alif na lam ikija kabla ya herufi hizo lam inasikika. Na herufi za shamsia ni herufi ambazo itakapokuja alif na lam kabla yake, kabla ya hizi herufi, lam haisikiki, haitamkwi. Haitamkwi. Mfano neno sikinun tumesoma hapo nyuma, sikinun kisu, sikinun kisu. Ukiweka alif na lam hapa inakuwa asikinu, asikinu kisu. Lam haisikiki na ile herufi inaitwa shadda, asikinu, sin na shadda. Kwa hiyo lam haisikiki hapa. Kwa hiyo herufi sin ni herufi ya shamsia, kwa sababu itakapokuja alif na lam, lam haisikiki na hii herufi yenyewe inakuwa na shadda. Kwa hiyo sin ina shadda, asikinu. Au neno shamsun, shamsun ni jua, shamsun ikija al inakuwa ni ashamsu, ashamsu jua. Na akatoa mifano hapo, alhurufu alqamariya, herufi za qamaria ni hizi amezitaja hapo. Akaanza na hamza, hamza akatoa mfano neno abun, abun ni baba, abun baba, lakini ikija al inakuwa ni al abu, lam inadhihirika. Kwa hiyo hamza ni herufi ya qamaria. Herufi ba, babun mlango, ikija al inakuwa albabu, lam inadhihirika. Kwa ba ni herufi ya qamaria. Jim, jannatun pepo au bustani, ikija al inakuwa al jannatu, lam inadhihiri. Kwa hiyo jim ni herufi ya qamaria. Ha, herufi ha, himarun punda, ikija al inakuwa al himaru, lam inadhihirika. Kwa hiyo ha ni herufi ya qamaria. Kha, herufi kha, khubzun mkate, khubzun mkate, ikija al al khubzu, al khubzu mkate. Kwa hiyo kha ni herufi ya qamaria. Ainun, la ain, herufi ain ngani hivyo ni ainun sababu na tanwin. Herufi ain, ainun jicho, ainun ni jicho, jicho. Ikija al na kwa al ainu, lam inadhihirika. Kwa hiyo ain ni herufi ya qamaria. Herufi gha, ghain, ghadau, ghadaun, ghadau ni chakula cha mchana, lunch. Kwa Kiswahili inaitwaje? Inaitwaje? Hatuna. Kiswahili ni lugha maskini. Ghadau ni chakula cha mchana. Ikija al inakuwa al ghadau, chakula cha mchana, lam inadhihirika. Kwa hiyo ghain ni herufi ya qamaria. Herufi fa, fa au ingine inaitwa fei, fa, famun, famun ni kinywa, kinywa, mdomo yani. Ikija al ni kwa alfamu, lam inadhihirika. Kwa hiyo fa ni herufi ya qamaria. Herufi qaf, qaf ameandika hapo qamarun, mwezi, qamarun mwezi. Ikija al ni kwa alqamaru, mwezi. Kwa hiyo qaf ni herufi ya qamaria. Kaf akatoa neno hapo kalbun, mbwa, kalbun. Lakini ikija al ni kwa alkalbu, lam inadhihiri. Kwa hiyo kaf ni herufi ya qamaria. Mim, herufi mim akatoa mfano maun, maji, maji. Ingawa sisi Waswahili tunaita maji, maji. Ikija al ni kwa almau, lam inadhihiri. Kwa hiyo mim ni herufi ya qamaria. Herufi wau, waladun, mtoto, waladun, mtoto. Ikija al ni kwa alwaladu, lam inadhihiri. Kwa wau ni herufi ya qamaria. Herufi ha, ha akaandika hapo hawaun, hewa, hawaun, hewa. Ikija al ni kwa alhawau, lam inadhihiri. Kwa hiyo ha ni herufi ya qamaria. Na herufi ya mwisho ni ya, ya un. Akatoa mfano yadun, mkono. Ikija al inakuwa ni alyadu, mkono. Kwa lam inadhihiri. Kwa ya ni herufi ya qamaria. Alhurufu shamsiyya, akaanza na ta, herufi ta, tajirun, mfanyabiashara. Ikija al inakuwa ni attajiru, lam haidhihiri na ta inakuwa na shadda, attajiru. Kwa hiyo ta ni herufi ya shamsiyya kwa sababu lam ikija kabla yake alif na lam, lam haidhihiri. Herufi tha, thaubun, nguo, thaubun. Ikija al inakuwa ni athaubu, lam haidhihiri na tha inakuwa na shadda. Herufi dal, dikun, dikun ni jogoo. Tusema kule hadha dikun, huyu ni jogoo. Dikun ikija al inakuwa ni adiku, lam haidhihiri na dal inakuwa na shadda. Herufi dhal, dhal, dhahabun, dhahabu, gold, dhahabun. Ikija al inakuwa ni adhahabu, adhahabu, lam haidhihiri na dhal inakuwa na shadda. Herufi ra, ra, rajulun, mwanaume, au wengine nasema mtu, rajulun, arrajulu, ikija alif na lam inakuwa ni arrajulu, lam haidhihiri na ra inakuwa na shadda.
Herufi za, wengine ita ze, za. Zaharatun ni ua, flower, flower. Za, zaharatun. Ikija al ni az-zaharatu, lam haidhihiri na za inakuwa shadda. Herufi sin, samakun. Samakun ni samaki, samakun. Ikija al inakuwa ni as-samaku, as-samaku samaki, lam haidhihiri na sin inakuwa na shadda. Herufi shin, shamsun jua, shamsun jua. Ikija al inakuwa ni ash-shamsu, ash-shamsu jua. Herufi sad, swad, sadrun, sadrun ni kifua, sadrun kifua, as-sadru kifua, lam haidhihiri na sad na kuna shadda, as-sadru. Pia herufi dhad, dhad, dhaifun, dhaifun ni mgeni, mgeni kwa maana ya guest, mgeni amekaribishwa kwako, guest, sio mgeni ambaye ni mtu ambaye ni mpya kwenye mji fulani. Huyu mtu ambaye ni mgeni kwenye eneo fulani anaitwa gharibun. Gharibun ndio mtu ambaye ni mgeni katika eneo fulani. Kwa labda tuseme umeenda labda Uganda, nchi ya Uganda. Kwa ukifika kule utakuwa ni gharibun. Kwa anta gharibun. Ukimwona mtu mgeni unamwambia hadha gharibun, huyu ni mgeni. Gharibun, mgeni. Lakini huyu dhaifun ni yule mgeni ambaye amekaribishwa kwako, guest, amekaribishwa kwako, unamkirimu chakula, huyu ndio anaitwa dhaifun. Kwa hiyo dhaifun ikija al ni adhaifu, lam haidhihiri na dhad na kuna shadda. Herufi ta, talibun, mwanafunzi. Ikija al ni at-talibu, lam haidhihiri na ta inakuwa na shadda. Dha, herufi dha, dhahrun, dhahrun ni mgongo, mgongo. Ikija al, al inakuwa ni adh-dhahru, mgongo, lam haidhihiri na dha inakuwa na shadda. Herufi lam, lam, lahmun nyama, lahmun nyama. Ikija al inakuwa ni al-lahmu, al-lahmu, lam inaitwa shadda hiyo, lam, lam kwa lam hapo, lakini lam ile ya kwanza tunasema haidhihiri. Kwa lam ni herufi ya shamsia. Nun, najmun nyota, najmun nyota, an-najmu, an-najmu nyota. Wallahu ta'ala a'lam.